Uhali gani ndugu msikilizaji, najua u buheri wa afya mzima kabisa na weekend yako inakwenda bomba kabisa kama ulivyopanga. Kwa wale ambao kidogo kiafya wako vizuri, pengine wako hospitalini au wako nyumbani, lakini afya yao kidogo imetetereka, wala msijali. Mwenyezi Mungu yuko pamoja nawe, lazima atakutia nguvu, lazima atakupa afya, na kama umepewa dozi ya dawa basi hakikisha kwamba inaenda vizuri, matunda matunda na nini na kadhalika. Karibu tena katika Home Radio Online HRO. Tumekutana katika kipindi chetu pendwa kabisa, kipindi bomba, kipindi ambacho wasikilizaji wengi walikuwa wanakisubiri kwa hamu. Si kingine bali ni Simulizi Zetu. Kama kawaida, kipindi hichi huwa kinakupa simulizi mbalimbali za maisha waliokumbana nazo watu, changamoto walizopitia, matatizo waliokutana nayo na namna gani walisovu mpaka wakaweza kuinuka. Si unajua kwenye maisha kuna kupanda na kushuka, yani mtu unaweza ukajikwaa ukadondoka, lakini inakulazimu uinuke, unajipa nguvu. Kwa hiyo simulizi hii kidogo inakupa chachu ya kwamba kuweza kujua ni hatua gani watu walipiga kuweza kufikia mafanikio waliopata. Mafanikio hayaji hivi hivi kilele mama, ni kwamba watu wanapambana, watu wanapitia katika changamoto mbalimbali, lakini mwisho wa siku wanaibuka vizuri. Na leo tunaanza simulizi yetu mpya kabisa inayokwenda kwa jina la Aonja Mauti Kabla ya Kifo. Simulizi inaenda kwa jina la Aonja Mauti Kabla ya Kifo. Moja kwa moja bila kupoteza wakati, mimi ni Mr. Mzirai, mtangazaji wako, naenda kukufungulia simulizi hii. Aonja Mauti Kabla ya Kifo ni simulizi ambayo imemhusu kijana mdogo sana, anajulikana kwa jina lake kamili ni Juma Monyo, Juma Monyo, lakini alipenda kutumia sana kifupi. Alikuwa anajulikana kwa jina la Jay. Jay ni kijana ambaye alizaliwa miaka kadhaa iliyopita. Alizaliwa hapa jijini Dar es Salaam, maeneo ya Goba, Goba mpakani wanaita, sio mbali sana na Mbezi mwisho, Mbezi ya Kimara. Kwa hiyo alizaliwa huko miaka kadhaa iliyopita na familia yao Mwenyezi Mungu at least alikuwa amwajalia, walikuwa na kauwezo fulani hivi kuweza kubadilisha mboga mbili tatu. Mzee Monyo mwenyewe alikuwa vizuri kidogo kiuchumi kulinganisha na jamii nyingine za kwetu, familia nyingine za kwetu za Kiafrika. Lakini mzee huyu at least alijitahidi, alikuwa na kauwezo fulani ambacho kilimwezesha kuweza kuitunza familia yake. Familia yake ilikuwa na jumla ya watoto saba. Huyu Jay alikuwa ni mtoto wa tatu kati ya watoto saba ambao walikuwa wamezaliwa katika familia hiyo. Ana kaka zake wawili wakubwa ambao wanaishi jijini Mwanza. Wapo na kazi zao. Pia ana dada yake mkubwa anaitwa Zainabu. Na yeye ni wanne. Yeye ni wanne, ni wanne, sio watatu, ni wanne. Alafu ana wadogo zake watatu ambao ni mapacha. Wadogo zake watatu ambao ni mapacha, wa kike wawili na wa kiume mmoja. Eneo hilo waliokuwa wanaishi Tegeta sasa Goba huko, ilikuwa inajulikana sana kwa jina la kwa Bedui. Kwa Bedui, wakazi wa hapo na majirani walikuwa wanafahamu sana eneo hilo kwa jina la kwa Bedui. Ni kwa nini eneo hilo liitwa kwa Bedui? Liitwa kwa Bedui kwa sababu kuna mzee mmoja ambaye yupo eneo hilo na anajulikana kwa jina la Mzee Bedui. Mzee huyo inasemekana kipindi hicho cha nyuma katika historia ya eneo hilo ndio alikuwa mtu wa kwanza kabisa kuweka makazi eneo hilo kipindi hicho kabla ya hata ya ukoloni. Mzee tayari alikuwa ameshaweka makazi ya eneo hilo. Na ilikuwa kipindi hicho ni eneo la pori kabisa, kwa kuna pori nene, pori nene ni msitu. Kuna barabara, kuna majeni, miundombinu yote kuwepo, ilikuwa ni pori tu nene. Mzee huyu alifika baadhi ya sehemu na kuweka makazi, akaanzisha makazi ya eneo hilo rasmi kabisa. Kipindi hicho shughuli ambazo zinafanyika huko ni kilimo na mambo mengine, kwa kuwa ilikuwa ni eneo tu la msitu. Kwa hiyo yeye alianzisha familia yake huko, alikuwa ni mtu wa kwanza. Lakini baadaye kadri miaka ilivyozidi kwenda na baada ya uhuru na nini, maendeleo yakaanza kwenda eneo hilo, wakazi kidogo wakaanza kujisogeza sogeza, watu wakaanza kutafuta maeneo, kununua, wakashika maeneo. Sasa kutokana na mzee huyo tayari yeye ndio alikuwa mtu wa kwanza eneo hilo na alikuwa anajulikana sana, basi eneo hilo ikawa maarufu sana kwa jina la kwa Bedui. Mpaka sasa hivi linajulikana kwa jina hilo la kwa Bedui.
Mmoja kati ya watu ambao walikuja kuweka makazi ni Mzee Monyo ambaye ni babake Jay, pia ni mmoja kati ya watu ambao ndo alienda kuweka makazi eneo hilo, naye alitafuta kiwanja akajenga nyumba yake ni ya kisasa tu kabisa na kuanzisha familia. Hiyo ndio historia fupi ya kwa nini eneo hilo linaitwa kwa Bedui. E, kwa kipindi hicho mpaka karibia karibia na sasa hivi bado kulikuwa kuna tatizo kubwa sana la maji eneo hilo, kuna tatizo kubwa la maji. Ilikuwa inalazimika magari kutoka Mbezi huko Kimara au Mbezi Beach, Tangi Bovu kule anapeleka maji kule, na kwa anauza gari kidogo kwa sababu maji ya Dawasco yalikuwa hayajafika kule. Changamoto pia nyingine ilikuwa ni usafiri. Ilikuwa eneo hilo kutoka hapo kwa Bedui Tegeta mpaka Mbezi ilikuwa kidogo kuna changamoto ya usafiri, lakini kwa sasa hivi kidogo miundombinu imewekwa vizuri, magari at least yanaenda kule kwa kiasi chake, hilo tatizo limepungua. Kuna umeme umeshafika kule, shule zimejengwa za sekondari, shule za msingi, na Jay aliandikishwa katika shule ya msingi Tegeta A, shule ya msingi Tegeta A ambapo alisoma hapo na alikuwa na bidii sana. Alikuwa ni mmoja kati ya wanafunzi wenye bidii sana darasani, na siku zote namba zake zilikuwa ni zile tatu za juu. Unajua namba tatu za juu kama za tatu mzuka vile. Huwa mara nyingi anashika namba moja, akiteleza kidogo ni namba mbili, na akiteleza sana ni namba tatu. Hajawahi kuvuka top 3 tokea aanze shule hiyo, tokea aanze darasa la kwanza mpaka darasa la saba. Sasa kipindi ambacho Jay sasa alimaliza darasa la saba akawa anasubiria matokeo ya darasa la saba kwa hamu kweli. Si unafahamu tena ukiwa umefanya mtihani unasubiria matokeo kwa hamu kweli. Na sababu kubwa ilikuwa inamfanya Jay asubirie matokeo kwa hamu kweli ni kwa sababu alikuwa anatamani sana kwenda sekondari, anatamani sana elimu ya sekondari kwa sababu dada yake ambaye anajulikana kwa jina la Zainabu alimwahidi kwamba endapo utafaulu darasa la saba basi nitakutafutia shule nzuri, shule nzuri ya bweni. Na Juma alikuwa alionekana ni mtu ambaye anapenda sana shule za bweni. Kwa hiyo dada yake alimwambia endapo utafaulu vizuri basi mdogo wangu nitakutafutia shule nzuri sana ya bweni ukasome. Na Juma hiyo ilikuwa imempa kama chachu, ilikuwa ni motivation kwake kumfanya asome kwa bidii sana. Na baada ya kufanya mtihani wake pia akawa anajiamini kwamba lazima afaulu na lazima aende shule ya bweni. Kwa hiyo akawa anasubiria matokeo kwa hamu kweli. Nakumbuka siku hiyo alikuwa nje kibarazani, eneo la nyumbani kwao hapo, alikuwepo tu nje anapunga upepo majira ya saa 4 asubuhi. Wakati akiwa anapunga upepo kuna kitu kidogo akahisi, akasikia kama mazungumzo fulani ndani ya nyumba yake, kwa sababu alikuwa nje kibarazani. Akashtuka sana, akainuka, akatega masikio kwa makini sana na kwa utulivu wa hali ya juu. Kuna kitu alikisikia. Bado akazidi kusogeza kichwa, kusogeza na kutega masikio. Akasema hapana, hapa sisikii vizuri. Akaamua kuingia ndani, na aliingia ndani kwa spidi ya hali ya juu akiwa anakimbia. Sasa alipofika ndani pale ukumbini, akakutana na mama yake pale, alikuwa yupo na watoto wamekaa chini kwenye jamvi, anawalisha chakula ambao ndio wadogo zake hao mapacha. Sasa Juma alipopita pale, mama yake akawa amekasirika sana, akamwambia, wewe mshenzi, unakimbia kimbia nini? Utafikiri unakimbizwa? Ngoja unimwagie chakula cha wanangu utanitambua. Mama yake amepiga kelele, lakini Juma hakumsikiliza kwa chochote. Yeye alikimbilia moja kwa moja kwenye television, alikimbilia moja kwa moja kwenye runinga. Runinga ilikuwa wazi na ilikuwa kuna taarifa ya habari ambayo ilikuwa inasomwa kwenye channel moja. Sasa yeye wakati amefika pale akashika remote na kuongeza sauti. Mama akamwambia, una nini? Unakuja kukimbilia TV tu, hamna kazi yote unayoifanya hapa nyumbani. Yeye akamwambia mama yake, akamnyamazisha kwamba shh, mama, naomba unyamaze tusikie taarifa ya habari, pengine matokeo ya darasa la saba yatatangazwa hapa. Kwa hiyo kumbe alichokuwa anasikiliza nje wakati ule akatega sikio kwa makini kwamba alisikia taarifa ya habari. Kwa hiyo sasa ikamlazimu kukimbia ndani ili akaangalia kama je, matokeo ya darasa la saba yatatangazwa siku hiyo. Mamake akamwambia, akamwangalia kwanza kwa huruma, akamwambia, maskini mwanangu, mbona una kiwewe na mchecheto sana wa hayo matokeo? Kama kufaulu mwanangu utakuwa umefaulu, na ukizingatia ulikuwa na bidii sana darasani.
Kwa nini uwe na mchecheto? Kwa nini roho ikupasuke kiasi hicho? Akamwambia mama, sawa, naamini kwamba naweza kufaulu, lakini nataka niyaone, nataka nisikie matokeo. Akamwambia mwanangu, sio na kimungumungu sana, naamini umefaulu vizuri na Mwenyezi Mungu atakusaidia. Na tangu lini matokeo yakatangaza kwenye habari ya saa hizi saa 4? Mara nyingi huwa ni saa 7 au saa ngapi? Mama kana mshauri mwanaye je akamwambia hapana mama, matokeo yanaweza kutangazwa muda wowote. Kwa kweli je aliangalia pale taarifa ya habari mpaka mwisho, lakini matokeo hayakutangazwa. Kwa kadri siku zilivyoendelea kwenda ndivyo kimuhemuhe kaendelea kumjaa, akawa anatamani, akawa na hamu ya kusema kujua kwamba vipi yeye amefaulu vipi. Siku zikaenda, siku zikaenda, wiki kakatika, wiki ya pili, hatimaye matokeo ya darasa la saba yakatoka. Hatimaye matokeo ya darasa la saba yakatoka. Alichokifanya yeye ni kuchanganya hatua za haraka haraka kuelekea shuleni kwao. Yani alikuwa na ile hamu, alikuwa na mzuka, akapiga hatua haraka haraka, yani alikuwa anakazana sana kuelekea shuleni kwao kwenda kutazama matokeo yake. Matokeo ya darasa la saba yalikuwa yametoka na shuleni hapo, shule ya msingi Tegeta hii sio mbali sana na nyumbani kwao. Kwa hiyo hakutumia muda mrefu sana, ni mwendo kama wa dakika 10 hivi mpaka alipofika shuleni. Kwa hiyo alipofika pale shuleni akawa anapishana na wanafunzi ambao wametoka kwenda kuangalia matokeo katika ubao wa matangazo, kwa sababu matokeo yalikuwa yamebandikwa kwenye ubao wa matangazo, ubao wa notice board pale. Kwa hiyo akawa anapishana na wanafunzi wengine wanarukaruka, wanashangilia, wamejawa na furaha ya ajabu, hiyo ikiashiria kwamba mambo ni mazuri. Sasa je, kutokana na ile hali anapishana na wanafunzi wenzake wanashangilia, wanafurahi, hii nayo ikamtia wazimu, ikamtia mzuka. Basi akatoka mbio naye anataka kwenda kuangalia matokeo. Sasa wakati akiwa anakaribia ule ubao wa matangazo ambao ulikuwa umeng'ang'aniwa na wanafunzi chungu nzima ambao walikuwa wanaangalia matokeo yao, hafla Binvu akakutana na mwalimu wao mpendwa sana, anajulikana kwa jina la Mwalimu Kireri. Mwalimu huyu alikuwa ni sio mzee sana, lakini umri wake ulikuwa ni mkubwa, alikuwa ni mtu mzima na alikuwa ni mwalimu ambaye anapendwa sana na wanafunzi pamoja na wafanyakazi wengine ikiwemo walimu wa pale shuleni. Na sababu kubwa alikuwa anafanya mwalimu huyu apendwe sana alikuwa ni mtu mmoja mkarimu, mpole, cheshi, mwenye kupenda watu. Alikuwa ni mwalimu ambaye kwa kweli mtu yoyote ukikutana naye hata sasa hivi hata kama umfahamu lazima utampenda kwa sababu kwa namna alivyokuwa ana behave. Kwa hiyo yeye alipokutana na mwalimu wake ule, kuna kitu kidogo kilimshtua kwa sababu mwalimu hakuonesha furaha aliyokuwa nayo siku zote, kwa sababu mwalimu alizoeleka muda wote alitabasamu lilijawa mdomoni mwake, lakini siku hiyo ilikuwa ni tofauti kabisa, kitu ambacho kidogo kilimshtua Jay. Jay akaacha kuhangaika kwanza na masuala ya matokeo, akamuuliza mwalimu. Kwanza wakasalimiana, akasalimia shikamoo mwalimu, mwalimu naye akaitikia kinyonge. Jay akazidi kupata mkanganyiko kwamba ikabidi amuulize mwalimu, una tatizo gani? Mbona upo katika hali hiyo, hali ya huzuni? Sijakuzoea mwalimu wangu katika hali hiyo. Mwalimu Kireri akatupa uso wake chini, kisha akashusha pumzi ndefu kuashiria kwamba alichoshwa na mzigo ambao ulikuwa unamlemea. Je, ikabidi akaendelea kustaajabu, akaendelea kushangaa. Mwalimu akatikisa kichwa kwa masikitiko makubwa sana. Juma akamuuliza, una nini mwalimu, unaumwa? Mwalimu akasema, hapana mwanangu, wala siumwi. Sasa una nini, mbona uko katika hali hiyo? Sijakuzoea ukiwa katika hali ya huzuni kiasi hicho. Una nini mwalimu, kuna tatizo gani? Mwalimu akamwambia, yaani mwanangu Jay, wala siamini. Naomba tu ufuatane na mimi mpaka ofisini kwangu nikakueleze yaliyonisibu. Je, akasema, inaelekea mwalimu una tatizo kubwa sana. Akamwambia usiwe na wasiwasi, twende tufuatane pamoja mpaka ofisini nikakueleze mwanangu. Juma akasema hapana mwalimu, ngoja kwanza nikaangalie matokeo yangu na baada ya hapo nitakufuata kuja kujua umekumbwa na tatizo gani. Je, nini kitaendelea baada ya hapo? Tukutane sehemu ya pili ya simulizi yetu yenye visa na mikasa ya kusisimua.
AONJA MAUTI KABLA YA KIFO. Ya stay tuned, stay tuned, endelea kuwa nasi Home Radio Online HRO. Kama kawaida, tutakuletea vitu ambavyo unapenda. Yaani simulizi za hapa siku zote zina mafunzo na zinaonyesha changamoto mbalimbali walizopitia watu katika maisha. Endelea kutuni Home Radio Online HRO. Mimi ni Mr. Mzirai. Stay tuned, tukutane next time.